Welcome back, guys, to the second part of the interview. Now we are going to focus on the women taking the roles of men in the society. It's a very sensitive topic, and it's something I just want us to talk about, to have something like maybe 10 or 15 minutes. We look at the whole thing and then we come into a conclusion. And remember, guys, what we share here, it's our opinions. You are free to share your opinion. Comment on YouTube, leave your comments there, na kama kuna anything unaweza taka us we talk about it, feel free maze to share your ideas and we'll be able to get back to you. Remember, you can find us on social media: Facebook Cenetini Kenya, Twitter Cenetini, IG Cenetini, and also YouTube Cenetini. Now I go straight to my co-host Geoffrey. What's your idea of women taking the roles of men in the society?
For me, I can say nowadays, the way the life has shaped itself, it compels people now to switch to other things, which maybe probably they were not there. For example, nowadays you will go to even a mjengo site and you will realize in that construction site, even women are carrying stones. The women carry. What does that say? These women also do not have a job. They don't have those good jobs where you can say that this is a woman's job. And they need to feed their family. Some of them, they are single mothers. Some of them, they are schooling. They need some money to go and do something or pay their school fees. So you cannot stop them from doing that. It's now, it has become, as it has reached a place where you must go out and do anything. Don't choose what you are doing, as long as it's giving you something and it's legal.
Do anything.
Yes.
But also kuna this thing of it's like men wame neglect their duties in the houses. You get, like, kuna scenarios whereby unapata mwanaume maybe is a drunkard. Amke asubuhi, kitu yenye anafikiria ni pombe, kitu yenye anafikiria ni tei. So in this case unapata drugs zimeplay role kubwa sana for this woman to take the role of a man. Unaget? So this woman ana choice than kuplay the role of a man. Apige hustle alipe bills. Apige hustle alipe bills. Unaweza sema nini about this situation?
Yeah, by the way, it's true. Some women, you get them, they are the one now who are feeding the family. They go out, they work, they come, they feed the family, including the husband who is there. And more probably, most of these are drunkards who are also earning some money, but they don't want to use it in the house. They spend everything kwa tei, wanamalizia hapo. So the woman anaangalia, should I be watching my kids to die kwa sababu baba yao ni mwanaume anafaa kuwa a father figure in the family?
To suffer.
No. Now I'll take all the roles. I'll be a mother, I'll be a father. Anatoka nje anatafuta.
Anatoka nje anatafuta.
So atafanya nini?
Atafanya nini?
Hakuna kitu atafanya.
Itabidi amefanya.
So sometimes mimi na encourage, by the way. And let me tell you, me, I go a place whereby ideologically inaonekana is man dominated. I get a woman. Huyu anani attract attention. Na hata namsupport sana. And I like these women, hata wanajituma mbaya sana. There are women hata unapata anakuambia mimi natafuta watoto wangu, I'm working, nauza mboga, nauza nini, nauza nguo. Kuna wengine anapata kazi, maybe anafanya kazi kwa ofisi, anakuja jioni anafanya vitu zingine hapa. That's a very hard working woman. I support those women mbaya sana. Mimi hata nikimpata hata na prefer ninunue kitu hata kama sikuwa nahitaji sana. Because that's the only way uta appreciate huyu mtu. Utamfanyia nini? Huyu ni mtu amejituma, anajitetea. Umeona? And these are the people I even say the government should also come in to support these people. Kuna watu kama hao. Men, okay, si men wote, si men wote. There are men who are really serious with their families. Wanasaidia kabisa, come what may. Anaenda hapa anasumbuka, anakimbishana watu, anasumbukana na stress, anarudi kwa nyumba na make sure mtoto wako amekula.
And there's something you mentioned kwa the first episode yenye nimefanya, a continuation ya this we are doing. There's something ulisema about drugs. Sometimes inafanya maybe hiyo domestic violence inakuwa so high. But in this case pia Unaweza mention something about drugs zenye inafanya also huko zinakuwa high, pia inafanya women wanaingia into this role za men?
So unaona, for example, you have, I know you know, even from Mount Kenya here, women have even demonstrated wakisema the government, why can't you intervene and make sure hii alcohol is eliminated, eh? Because men wanaenda na vichwa zao zote. They forget that they don't have a family.
They don't have family.
Those are drugs. Wengine wanavuta bangi, mtu anavuta bangi mpaka anajisahau. Mimi I've never known venye bangi mtu akivuta ina taste ama inamfanya. But from what I've researched, mtu anajisahau. Mtu yani anaona hata kama alikuwa na shida, anaona yeye ni tajiri. Hata akiona, yani ana feel like is in a different place, hayuko kwa zile shida, ako juu. I don't know, maybe ndio maana wanasema ako high. Anakuanga high kimawazo.
Lakini ako low.
But ako very low. Bado hizo vitu zikiisha anarudi huko chini. Unaona? So women wanaona huyu ni mtu I cannot change. Huyu ni mwanaume ako na meno 32, I cannot change this man.
But time when ulikuwa una get married to this person na huko unajua.
Unaweza Let me tell you, some people pretend. Hujaisikia hii kitu nasema, pretend until you make it. Kuna watu wana pretend, even women pretend.
That's why sometimes unaambiwa
Lakini there are also men wana pretend vizuri sana. Kuna men huwezi jua kama anakunywa.
But unajua, that's why unaambiwa, like ukiangalia doctrine ya church yetu unaambiwa it's good if you can, kama unaweza jua mtu for like 3 years na kuendelea. So unajua it's very hard for someone to pretend for like 3 years.
Ndio maana wanaweza. Lakini ndio maana nilimention hapo nyuma, you marry your friend.
Yeah, someone you know, someone you know, like this person.
Unaget? Your friend is somebody, si lazima eti ni mtu wa ushago. My viewers, don't get me wrong. Si eti ni mtu wa ushago mume, but somebody mumekutana even in town, lakini for some time, unaona kuna way mna connect, there are some similarities mko nayo.
Mna connect vizuri.
Unapata for example, kama mimi for example sikunywi pombe. Why should I marry a woman who drinks? Sivuti bangi ama sivuti hata sigara. Why should I take somebody anavuta? And in one way or the other, huyu mtu mwenye avuti mahali utampata is where wewe unaenda unapenda, because you will meet your friend. Birds of the feather flock together. You will meet in one way or the other somewhere. Kama wewe ni mtu wa church, utaweza enda church upate mtu, lakini it does not mean that huyo umepata hapo sasa huyo ndio the right person. Kuna watu wako hapo because they want to please their parents, lakini vitu wanafanya nje ni tofauti. Lakini if you get to know this person pole pole, unapata maybe in one way mumeconnect.
Mmeconnect.
Na kuna mtu utapata mko kwa church lakini totally hamconnect.
Hamconnect. Yeah.
Una realize huyu atakusumbua. Kuna mtu anapenda. Like me for example, unajua mimi hata ukinikosea, as long as hata usiniambie pole, lakini uonyeshe, bila kuongea, uonyeshe like you have come down, umeona kulikuwa na makosa. Hata usiniambie nimeona kuna makosa. Ukuja hata uniambie, "Ah, tuendelee tusahau ile mambo." Mimi nitafeel, nitajua huyu ameona problem. We will continue. Kuna mwingine hataki hivyo mpaka useme the word "I'm sorry." Na si hata useme "I'm sorry" hivyo, umnunulie zawadi ndio useme sorry.
Ndio useme sorry.
Na kuna mwingine hata ukinunua zawadi useme sorry, yeye anakuambia "I will not forget." Unaona? Sasa wewe ndio una choose. Huyu mwenye anasema "I will not forget" ndio nataka kama ama ni huyu mwenye nikimkosea mimi nitaenda ninunue huko nguo mzuri nimletee nimwambie pole babe, nilikukosea, ndio hii. Ama ni ule nitakuja tu nimwambie I'm sorry, ama nisiseme lakini nimwambie okay, we can continue. Mimi sasa niko sawa, we can continue. Muendelee. You choose who you want. So in one way watu, because like me, is it very hard for me ukuwe rafiki yangu kama wewe si ule mtu wa kurealize kama umekosea, urealize umekosea na ukuje down. Lakini kama bado umekosea ama umenikosea and you really know umenikosea, hiyo si kitu tuna debate, you know very well umekosa, na bado huko huko unataka yani mimi sasa nikuje down, I beg, I say okay, tuendelee. No, I will not. So, hapo sasa you will be automatically my enemy. So there is these people una match. So I will match with somebody mwenye anakuja ananiambia, "Haki, nimeona umekasirika, pole, nilikosea. Can we continue?" Mimi hata siwezi chukua sekunde nakwambia, ah, tumemaliza, tuendelee. Na kuna wengine huwezi ambia hivyo. So if you are my friend, lazima to match.
Na huyu mwingine kama kuna lazima match, and these people will live very well. Unapata kuna, do you know, kuna people, kuna mwanamke tulikuwa nafanya kazi na yeye mahali, aniambia yeye na bwana yake kabla they sleep wanaweka music mzuri sana, wana dance.
Ala.
Whether they have clothes or they don't have, lakini wanapenda kudance, kucheka. That is their life. Sasa mimi maybe sipendi kudance. Nioe mwanamke hapa anakuja niambie sasa, mimi kabla tulale huwa nataka to dance. Unaona hatutaelewana. Yeah? Na kuna mwingine mwanaume yeye anataka wana dance. Those are the people who match. People live their life different. You know? So if you are having that connection, muna meet vizuri, you live together. Mtu akipretend, upate mtu hapa Nairobi for example, muishi na yeye, mkae, mtu ataweza pretend. There is guys I know, there is my personal friend, sasa nataka kuambia, ako na girlfriend, hajaoa. Ame pretend for how many years? 4 years, anavuta bangi, bibi ajui. Na akikuja na huyu mwanamke, mwanamke anamwambia, mimi nachukia watu wanavuta bangi. Unaona watu wanavuta bangi, imagine mtu anavuta bangi anakuwa hivi, mdomo inakuwa njia fulani. Na huyu jamaa anamwangalia anasema, hey, ujue mimi ndio navutanga. Utashtuka. Like this guy is now pretending, anajaribu sana kama ataweza itoa.
But
Lakini unajua the way alianza. Kuna huyu Kennedy, huyu alikufa, huyu jamaa alikufa MP of Mathare. Kibira. Kibira ule alisema Okoth alikuwa anaitwa yeah.
Okoth Obado. Okoth sio Okoth. Sijui Kenneth Okoth ama Ken Okoth.
Kennedy Okoth Ken Okoth, good. Hao watu hata tunawasahau because okay, now this guy alimention kitu kingine akasema bangi inasaidia sijui nini na maneno ya ulcers. Kuna mahali alifanyiwa interview. This is the guy who told me. Alisikianga interview. Na yeye ako na ulcers, shida za ulcers. So akasema alikuwa anaenda anapewa sijui dawa fulani anakunywa kidogo, anaambiwa sijui ukule cabbage mingi ikave hiyo tumbo. So venye huyu Kenneth alielezea akafeel hii kitu hata mimi lazima nijaribu because nataka medication. Ulcers zinanisumbua. Akaenda akaanza kuvuta.
Na alipona.
Boss, ilitulia. Mimi sijui kama amepona kabisa, ilitulia. Akasema ataweza enda hata bila kuvuta wiki mzima, hajaisikia hiyo kitu. Sasa akakuja tena akauliza mtu mwingine akamwambia, sasa kama hiyo ndio kusaidia, endelea, endelea, endelea. Sasa ikaenda hapo akakuwa addicted. Siku hizi ana ulcers, ajui kama akiacha zitapotea.
But unajua shida ni ile unatumia substance yenyewe una believe itaku treat, but inaleta something else, then itakuwa bigger than hizo ma ulcers.
Unajua, yes, that's the problem. Yes, bigger than that. Ndio nakwambia mimi sijui because
Like wewe hujui na medical, hujaambiwa.
medically sijaambiwa, sijawahi ambiwa like bangi inaweza tibu.
But do you think
Ingekuwa inatibu, I think ingekuwa inatibu. Hata medical experts.
but ingekuwa inatibu, ingekuwa inatibu, do you think tungekuwa na so many cases of ulcers patients in maybe hospitals?
Hapana.
Hatungekuwa.
Watu wangekuwa wanafuta.
Watu wangekuwa wanapiga, si ndio?
Yes. I know every drug, Mungu, every tree Mungu alileta iko na play, ina play role fulani.
So one thing alileta iko na kazi yake, but
So kama hiyo ni dawa yake, najua maybe medical experts wangekuwa wameiweka in a way, sasa si eti inakuaffect kuleta addiction.
in a way yenye
Na kama wanajua inaweza tibu lakini wameiacha, wameona effects itaweza leta ni mingi kuliko zenye itatibu. So you better leave it.
itatibu, yeah. And then kuna something else you mentioned tukifanya the last episode. You said about education.
Yeah.
So do you think education pia imeanza kuplay hiyo role yenye unapata women wana take the roles of men in the society?
Yeah, unaona women,
I just want you to mention something briefly about it and then we
unaona with the education, that's where we have had revolutions, because people feel what is happening here is not supposed to happen because education imewambia some other things. Education also ime bring up women feminism. Wanawake wana feel like, aha, we are also women, we can take on the men, we can also rule the world. Unaona, we can also be the heads. Nimepata wanaume, mwanamke anasema, why not me to be the head? Why should I be the tail, or why should I be the neck? I should also be the head.
The tail.
So unauliza, what in general what they are looking for is gender equity. And for sure, we can never have gender equity. What we can have is equalism ama equality. Yani You can be treated in a given place as a human being, as I also been treated like a human being. But hawa watu, as long as they were fighting some other things, imeleta other things. That's why unaona hata crime imeanza kurise. Kuna watu who cannot express themselves directly, they express through crime. Unaona saizi even the Talibans, ulisikia, unaona wamechukua Afghanistan because the leaders have failed. Leaders wameconcentrate kwa vitu zi important, wameacha important things. Women there wenye walikuwa wanasema, "Oh, we are women." Niliona women journalists, our singers walikuwa wanaimba maneno ya gender equity nini. Most of them, they have been killed. Wengine wametoroka because these Talibans are, don't tell me that the Talibans are, they don't have wives.
They do.
Wako now. They have also daughters. If I'm a father, I'm having a daughter, nataka huyu mtoto agrow na yeye akuwe na value, yani I feel that ni mtu anapendwa. But ukifeel mahali utaki afanye kitu fulani, then there is a reason behind. That means unajua hizi nchi za huko is not maybe like Africa. Africa unajua watu wanatumia mdomo sana, lakini final things on the ground, they don't happen the way they, Yes, unapiga mdomo lakini hiyo kitu ifanyiki huko.
Ni different.
Like US ni kitu iko serious, wakileta kitu inakuwa serious, unaona? So like that. So the Taliban are now sweeping, wanasema hawataki wanawake kwa mashule, hawataki nini, hawataki nini, but kwa world, because hawataki kuonekana wabaya, wanasema sisi ni watu tunapenda wanawake, tunataka waende shule. Go to the villages, sikiza what the comments from the villages. Wanasema hapa tuko hapa, wanawake wamekatazwa wasiende shule, unaona? Wanataka wafunzwe how to be a woman, unaona? So those men au watu wanafeel kuna kitu mbaya. And I came to realize how Talibans wana fight si eti ni men peke yake, hata women, kuna women wako hapo fighters bado. Unaona? So education imepeana watu some pride, and the women now they have started shedding away the roles which they should take. Mwanamke anaingia kwa nyumba, ni venye tu mwanaume hawezi nyonyesha, angekuwa anaambiwa na wewe nyonyesha, na wewe nyonyesha. We want to deliver, nabeba miezi 4 na nusu na wewe 4 na nusu.
Nne na nusu na wewe malizia.
But hii ni vitu zile Mungu alidecide kutoka kitambo, wewe ndio utanyonyesha, wewe ndio utabeba hivyo. Also this, why can't you take the roles Mungu amekupea and you remain with that high education, uone kama maisha yako iwezi kuwa mzuri.
Exactly.
Let me tell you why most men run away from families. Anaenda kukaa hapo, unapata mwanaume anataka kaa hapo nje kwa club aende usiku because men don't have the power of on the tongue, wako na power of kupiga.
The tongue. Sembe.
Yes, yeye akikasirika ngumi unaanguka chini, na sometimes anaogopa.
Meno hakuna.
Hao wanawake siku hizi vitu wanakula machipo nini hapa, mtu amenona tu lakini ana utagonga akufa. So unasema, "Ah, I don't want to kill, so let me be there." Na wale wanaume tupige porojo, tupige porojo, nikikuja hata akipiga kelele ni mimi nimechoka. Unaona? So women should also embrace that kuna vitu zingine. Unajua umewahi realize hawa wanawake wengi social media ukiwafuata wanajaribu kusema, "Oh, be a woman, stand on your own, you can do without a man," nini. They have good families, wako na bwana zao, wako chini, wamenyenyekea, their life is booming.
Wamenyenyekea.
Wewe uko hapo unapewa maneno, unasema, "Aha, sasa mwanaume ataniona." Ukifika hapa anakupiga ngumi, anakufukuza kwenu, your life ina suffer. Unaanza kuandika hapo, "Hey, haki nilimwacha." Na hapo umeacha, umepigwa ngumi, unaona? Eti nilimwacha. Huyu mwenye unaambia anaanza kuambia ulifanya vizuri. Unaanza you suffer. Good women, hata Bible inasema
He who finds a good woman finds a good thing.
yes, finds a good thing. Na inasema mwanamke ndiye ata destroy family yake, his house na mikono yake, ama ajenge na mikono yake.
Ama ajenge.
Unaona hapa hata hawaja mention men.
Ni mwanamke.
Mungu anajua alipea the power of the family, alipeana mwanamke.
Mwanamke.
You better if you check with me this, in a family the number of roles women play are many than men.
Than many, exactly.
Mwanamke ndiye anafaa kupika. Unaona, women nowadays they say, "I'm not a chef, mimi si lazima." Lakini ukiangalia from the Bible, check, you'll see, utaona tu wanawake oh, yani Mungu aliwapea power, you feed the family.
Ni
Unaona, you bring that food. Hata ukiona Yesu akienda kwa kina Mary na Martha, Who was in the kitchen? Si ni hao tu. Walisema, "Mbona ukuje usipike, unisaidie kupika?" Usually, kuna roles women walipewa na Mungu. Akawaambia, "Nyinyi you feed these people. Nyinyi you bring up them." Hata men, we depend. Unajua man, once you are married, you are a kid kwa huyo bibi. Huyo ndio mama yako sasa. Huyo ndio anakulisha.
Exactly.
Unaona? So women, they want to run from them. Na they do not know the power of love kwa mwanaume inapatikana hata kwa food.
Kwa food, yeah, exactly vile amesema.
Ukipikia mwanamume wako food vizuri, umletee na heshima, umwongeleshe vizuri, anafeel vizuri hata anakula. Let me tell you, mbona niende kukula huko kwa hoteli mahali hata hatuongei na watu? Nikose kukula hapa kwangu mahali napewa chakula vizuri and we talk in love, tunaongea vizuri. Na food hapa iko in plenty, iko sawa. My friend, ukiona mtu anatoroka hiyo, kuna kitu unamfanyia. So men don't want to talk, lakini unapata kuna kitu anataka tu iishe tu, watu wasijue nje. So women wametaka kutoa hiyo role, anataka sasa assistance.
Mwanaume.
Anataka mwanaume amfanyie, ama anataka alete msichana wa kazi. Unaleta msichana wa kazi, anafanyia bwana yako what you are supposed to do. So who is married to who? Unataka apike chakula. Huyu mwanamke hata akienda akileta dawa aweka hapo, upate huyu mwanamke wake, mwanaume wako ameenda kwake. Why are you complaining?
Usicomplain, kubali matokeo.
Why are you complaining? Wewe ndio ulimwambia basi, I've given you my husband.
Kubali matokeo.
I've given you husband.
So in other words, manzee, kitu tunatry kusema ni ile women will play their roles.
Let them play their role.
Wasijaribu kutake the roles of men in the society.
Yes.
Kuna zile the roles.
Or ignoring their roles. Unajua kuna ile unachukua role ya mwanaume na kuna ile ni yako, hutaki mwanaume aifanye na hutaki uifanye.
Kuna zile cases zenye inabidi like a woman has to play that role of a man in the society.
Yes.
Like in cases whereby unapata men maybe wamepotelea kwa chang'aa nini nini, a woman hawezi kaa familia yake ilale njaa ama watoto wasiende shule ati akae ati sababu mwanaume amepotelea kwa chang'aa ama kwa drugs.
Yes.
Lazima afanye something ku make sure familia yake imesonga, afanye something ku make sure mtoto ameenda shule, unaona?
Yeah. Before you save that drunkard, save the kids.
Yeah. Save the kids first. So sometimes pia men ni ile tusi drugs zitakuja, drugs zitaenda. At the end of the day your family has to stand. Tusipatie women some hard times, pia tusiwapatie kazi yenye hawafai kufanya.
Hard time. Yes.
Wafanye ni women wafanye part yao.
So unapata yani unapata hata trimming in the compound, Kufyeka tu kwa compound, mwanamke sasa.
Yeah. Ni mwanamke anafanya na mwanaume akopa amepotelea kwa chang'aa.
Yes.
So wanaume manzee, play role zenyu vizuri na women pia watacheza part zao vizuri.
Watacheza vizuri.
Hautapata mwanamke aki take the role of a man na maybe a man taking the role of a woman in the society.
Yes.
So manzee, and then education pia ilikuja, we tuna give thanks to God imekuja pia also manzee, try to be careful.
Education is good, lakini be also careful.
Kuwa CEO pale nje, but when you come to the house,
I like what this Tanzanian president anasema. Anasema kuna kitu alisema, I think it was something walikuwa wanataka kuuliza. Alisema, "I can kneel before my husband in the house as a husband.
in the house, yeah, as a husband
But when in my office I'm the president of the Republic of Tanzania."
of Tanzania, exactly.
Unaona? And actually walionyesha some picture.
That's a wise woman.
Immediately alikuwa announced the president.
Yeah.
The husband, ni jina nasahau kidogo. Aliwaita, and you know she's not the single wife. Kuna wanawake wengine watatu. And yeye sijui ni wa pili.
Ni watatu, sijui watatu ama nini.
Ni wa pili ama watatu. Kuna wanawake wengine hapo. Aliwaita wote, na huko unajua wale ni watu Waislamu. Mwanamume akiongea wanakaa chini.
Wanakaa chini
She was seated down akisikiza.
na nawaheshimu, respect.
This is a president, jua na hapo hapo acha mbona acha sema I'm president nao fukuza hao wanawake wengine?
Yeah.
Hapana.
Hakuna,
Na anawapenda mbaya sana.
because anajua role yake kwa familia ni nini.
Anajua role yake kwa familia ni nini.
Yeah, na wengine wanajua
Amedifferentiate role ya familia na role za office.
role za office. Exact. Na hiyo ndio kitu women
Na hujasikia bwana yake ameenda kwa public anasema sasa my wife being at the president, I'm now the second in command.
in command.
Ama I'm now the first in command because mimi I'm the head of her.
Hakuna. Hakuna. Hiyo ni yake.
Hakuna. Amerespect hiyo ni kazi yake, ile ni ofisi.
So, kazi yake ya. So in short kitu tunasema manze, respect.
Yes.
Respect your wife, respect your husband. Kitu ingine ni ile kama wewe ni CEO pale nje, kuja kwa nyumba wewe ni wife.
Kama we ni mzae wa keja manze, jua role yako ni gani.
Hapa ni kwa nyumba, hapa hakuna.
Wacha.
Maybe you are a principal of a school. Sasa wachana na maneno ya huko staff kuleta maneno kwa staff na wasomea. Huyu ni bibi, si wa kusomewa, ni wa kupendwa sasa.
Huyu ni bibi, mpatie hiyo environment yenye inaweza fanya kila kitu ikuwe sawa, ndio kila mtu asiingilie role ya mwingine.
You are a police officer there, una arrest, you arrest people, don't arrest your wife.
But place yenye imezidi.
Akikombana, akiuliza kitu.
So from us mazee, ilikuwa continuation of the previous episode. Actually we have taken a lot of time. We wanted to take something like 10-15 minutes, but it's okay, ni utamu wa show. So tunashukuru Mungu as we look forward to do for more episodes to come.
More episodes.
So for today, we call it a wrap. Until next time, as we always say in this show, subscribe, comment and share.
Subscribe, comment and share.
And kama kuna anything unataka us we talk about, feel free to share. And to the youths manze, stay out of drugs manze, wachana na drugs. Hakuna place yenye drugs zinaweza kupeleka.
Stay away.
Hata kama ni wewe mzae pia, drugs manze zinavunja familia, ndio zinacause violence yenye tunaona. Also pia remember 2022 inakam.
Ama youths wakikataa, wakiona youths ina drugs inasaidia, they can go to the village ama to the whatever, they check their statistics na waulize, wewe drugs tangu uanze ni nini imekujengea ghorofa?
Hakuna.
You realize you lose even more than kujenga.
Yeah, so manze, to stay away from drugs. And also 2022 as in approach, remember politicians, remember wanakuja, they are targeting the youths, because kumbuka ma youths manze mko na a big share of votes, so watawa target, watawapatia hizo ma 50 bob.
They are coming.
You vote for them, you suffer for 5 years, or you choose to vote for someone else, and then you benefit in the next, maybe the rest of your years, ama 5 years to come.
5 years.
So our plea from us is to vote wisely, mingle with the right people, and stay away from drugs. So from us manze, we just have to say a big, big thank you from us. Thank you for the support, and hoping to see you in the next episode.
Thank you.
Thank you so much, and bye.